Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya ya siku 10 za maombi. Ndiyo tunaanza kabisa siku hizi za maombi, na leo katika mfululizo wa siku hizi 10 tunaenda kuiangazia siku ya pili ya somo hili. Neno kuu katika masomo haya siku 10 linasema vipaumbele vya imani. Katika siku ya pili tunaenda kujifunza somo zuri sana linalosema hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako, rehema zako na mambo mengi mazuri ambayo unatutendea maishani mwetu. Tunapokuwa tukijifunza masomo haya katika siku hizi 10 za maombi, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi, atufundishe kuyaelewa haya tunayojifunza, na zaidi sana katika siku hizi 10 za maombi, kabadilishe maisha yetu ili yakakuakisi wewe Bwana wetu wa mbinguni. Enda nasi tunapojifunza masomo haya, tuongoze hata baada ya kujifunza somo hili, na katufanye kuwa mibaraka katika siku hizi 10 za maombi, katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, somo la leo linasema hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu. Somo hili linatoka katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ile ya 6 aya 30 hadi 32. Neno la Mungu linasema, na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote waliyoyafanya na mambo yote waliyoyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija, wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Mwandishi anasema kujishughulisha katika kazi kwa ajili ya Mungu. Kujishughulisha ni jambo la muhimu sana katika dunia yetu. Jamii ya kisasa na shinikizo la juu la matumizi yametuwekea imani moja ndani yetu kwamba kadri tunavyojishughulisha sana ndivyo tunavyoheshimiwa zaidi. Kujishughulisha kumekuwa kiashiria cha bidii na shauku yetu ya kupata mafanikio na kusonga mbele. Lakini tukiwa tunajishughulisha sana kwa kutafuta riziki, tumesahau kuishi na kufurahia maisha, jambo ambalo ni la kusikitisha. Pengine mbaya zaidi ni hatari mbaya zaidi, yaani kwamba wafuasi wengi waliojitolea wa Kristo wamechukua mawazo ya kujishughulisha sana katika kazi yao kwa Mungu. Mara nyingi tunafanya hivyo tukiwa na sababu bora zaidi. Tunajua kuwa wakati ni mfupi, tunataka kutimiza mengi kwa ajili yake. Kwa hiyo, tunajitahidi kujitumikisha sana. Tunataka kuwa wasimamizi wazuri wa wakati wetu na vipaji. Inapendeza kujishughulisha sana kwa ajili ya Mungu, na wakati mwingine tunajaribiwa kufikiri kwamba Mungu atatuzawadia tunavyojishughulisha sana kwa ajili yake, na hatimaye tunagundua kwamba katika kujishughulisha kwetu kwa ajili ya Mungu tumepoteza muunganiko wetu hai na mkombozi wetu. Tunafanya mambo mema kwa mazoea, si kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kadiri tunavyokuwa tunajishughulisha zaidi, ndivyo tunavyojidhania kuwa tunafanya kwa kupatana na kusudi la Mungu. Kujishughulisha kupindukia kunakuwa kawaida mpya. Tunahangaika kusifia vile tunavyoshughulika sana kiasi kwamba tunakosa nyakati za muhimu sana maishani. Kujishughulisha kupindukia huvunja nguvu zetu za kiroho. Kuwa na haraka ni adui wa uhusiano wowote wa upendo, hasa uhusiano wetu na Mungu aliye hai wa maandiko. Upendo unahitaji umakini wa wakati usio wa kuharakisha. Mwandishi anasema wajibu wa kupumzika. Haishangazi kuona kwamba Mungu wa maandiko tena na tena anatuita kusimama tu, kutulia ili kuona kile atakachowafanyia watu wake. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 aya 17, Zaburi 37 aya 7. Mungu anawahimiza watoto wake kutokuwa na haraka. Anajua jinsi tunavyompoteza upesi wakati akili zetu zimefungwa katika msongamano wa shughuli zetu. Mojawapo ya utambuzi mzuri sana katika hatari ya kujishughulisha sana kwa ajili ya Mungu unapatikana wakati Bwana Yesu alipojitwalia uhuru wa kupumzika katika huduma yake mwenyewe. Ellen White ananasa kwa uzuri kipengele hiki muhimu cha huduma yake pamoja na wanafunzi wake. Walikuwa wakiweka roho zao zote katika kazi kwa ajili ya watu, na hii ilikuwa inachosha nguvu zao za kimwili na kiakili. Ilikuwa ni wajibu wao kupumzika. Hii inatoka katika ukurasa wa 360, kitabu kinaitwa The Desire of Ages. Shughuli nyingi zinavunja nguvu na ufanisi wetu wa kiroho. Uharaka ni adui mkubwa wa upendo wetu kwa Mungu. Badala ya kuongeza vitu vingi zaidi kwenye kalenda yetu, hebu tukusudie kupunguza na kutenga muda tulivu wa kuwa wakati maalum na wenye kuimarisha nafsi pamoja na Muumba na Mwokozi wetu. Hebu tuombe pamoja. Muda wa maombi ni dakika 30 hadi 45. Mwandishi anasema vikundi vyote vya maombi vina njia tofauti za kuomba pamoja. Tunawahimiza kutumia dakika 30 hadi 45 zinazofuata katika maombi ya pamoja kwa njia yoyote ambayo Roho Mtakatifu anaongoza. Tunahimiza maombi mafupi ya wazi, sentensi 1 hadi 3. Hii inaruhusu watu wengi zaidi kuomba mara nyingi. Ifuatayo ni baadhi ya mifano ya kuomba kupitia maandiko kulingana na mada. Unaweza kuomba kupitia vifungu vingine pia na kujumuisha masomo mengine katika wakati wako wa maombi. Kuomba sawasawa na neno la Mungu. Marko Mtakatifu sura ya 6 aya 30 hadi 32. Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote waliyoyafanya na mambo yote waliyoyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula, wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Njooni faraghani. Baba, tumekuwa tukishughulika sana kufanya kazi yako kiasi kwamba tumesahau kuwa ni kazi yako. Tunakushukuru kwa kutukumbusha hitaji letu la kuja na kupumzika na kuburudishwa. Asante kwa kuwa sisi sio mashine bali wanadamu. Utusamehe tunapofanya shughuli zetu kuwa sanamu au tunapojenga thamani yetu kwa kiasi ambacho tunatimiza kwa ajili yako. Tafadhali geuza shughuli zetu kuwa uaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Mahali pasipokuwa na watu. Mungu wetu, tumetumia muda wetu mwingi kwenye kelele nyingi sana, kwa vitu vingi sana, kwa vikwazo vingi sana. Iwe tunatumia muda wetu kufanya kazi kwa ajili ya kanisa au kujishughulisha na shughuli nyinginezo, tunatambua hitaji letu la kuacha na kutumia muda kutafakari na kupumzika mbali na shughuli nyingi za maisha. Tafadhali tupe neema inayohitajika ili tuweze kutenga wakati wa kuwa peke yetu na wewe kila siku ili kupumzika na kuzingatia kile ambacho ni muhimu sana. Tunaomba haya kwa jina la Yesu, amina. Mkapumzike kidogo. Bwana Yesu mpendwa, ulipokuwa ukitembea hapa duniani ulielewa hitaji la wanadamu la kupumzika. Asante kwa kuonesha maisha yenye uwiano tunayopaswa kuishi. Tuoneshe jinsi ambavyo mapumziko sahihi yalivyo na jinsi tunavyoweza kupumzika mara kwa mara ili kuongeza nguvu na kuanza upya. Tunaomba haya katika jina la Yesu, amina. Mapendekezo zaidi ya maombi. Shukrani na sifa. Shukuruni kwa baraka mahususi na mumsifu Mungu kwa wema wake. Kuungama.
Tumia dakika chache kwa ajili ya maungamo binafsi na umshukuru Mungu kwa msamaha wake. Uongozi. Muombe Mungu akupatie hekima kwa changamoto na maamuzi ya sasa. Kanisa letu. Ombea mahitaji ya kanisa katika ngazi ya majimbo na kanisa la ulimwengu. Mahitaji ya eneo mahalia, sikiliza na uitike. Na baadaye katika mapendekezo ya nyimbo mwandishi anapendekeza wimbo namba 297, Naja Shambani, Karibu na Mungu namba 276 na Huficha Nafsi Yangu namba 317. Hiyo ndiyo tamati ya somo letu leo. Kwa neema ya Bwana tukutane tena kesho. Mungu akubariki sana.